Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha kwenye chaneli yako ipendayo ya Ex Imam Online TV, Hizbul Masihi, the Gospel of Jesus to the Muslims. Mie wako Ismail Said. Hebu tupate ombi. Utupendaye mfalme wa falme, nasema ni asanti jioni ya leo, ukaniruzuku punzi niweze kuzungumuza na watoto wako popote walipo ulimwengu huu wakinifuatilia katika mafundisho hayo. Kila mmoja unamjua mawazo yake na fikira zake na mwenendo wake, basi kila mmoja atakayechukua nafasi yake mbariki. Napoingia katika sehemu hii ya saba, mfalme ya maisha ya Muhammad ibn Abdullah, nifahamishe, nielimishe na niondolee kiburi na maringo. Ni katika Yesu Kristo nimeomba, amen. Naam, mpendwa katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai, mimi sitaki kwenda huku kwenda kule. Ninaamini kwamba Mungu amekupa wasaa tukutane katika channel hii, tukumbushane historia hii ambayo waijua ya Muhammad ibn Abdullah, lakini vipengele pengele fulani tuviunganishe tupate jumlia. Leo aya hii itatuongoza katika mwendelezo huu. Qur'ani sura ya 16, Qur'ani sura ya 16 aya yake ya 103 inasema, walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu basharu lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyu wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Mara ya pili, walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu basharun lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyu wa hadha lisanu arabiyyun mubin. Mara ya tatu, walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu basharu lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyu wa hadha lisanu arabiyyun mubin. Tafsiri yake, na bila shaka tunajua kwamba wanasema yuko mtu anayekufundisha, lakini lugha ya yule wanayemwelekeza kuwa anamfundisha mtume ni ya kigeni, na hii lugha inayotumika katika Qur'ani ni lugha ya Kiarabu bulibuli. Sasa huyo akaweka mambo yake kama ilivyo kawaida, wacha nisome bila kuweka mabano. Na bila shaka tunajua kwamba wanasema yuko mtu anayekufundisha lugha ya yule wanayemwelekeza ni ya kigeni, na hii inayotumika katika ni lugha ya Kiarabu bulibuli, ama katika Qur'ani ni, na hii ni lugha ya Kiarabu bulibuli, sikuweka mabano, na hii ni lugha ya Kiarabu bulibuli, maana yani manake mubin ni lugha ya Kiarabu iliyo na mubin, yenye kubainisha, yani wacha nitumie lugha kama hiyo mubin. Sasa naomba tuendeleze mtizamo huu katika historia ya Muhammad bin Abdullah. Na mpendwa, hili jambo la historia ya Muhammad usilifanye mzaha. Vipo vipengele tunavipita kwa haraka, na wale wenyeji wahusika wanapiga makofi, wanasema so unaona bwana. Na si kwamba mimi nitakuelimisha kila kitu. Miaka 12, miaka 9 12, nafikiri sasa nimalizia pale 12. Muhammad amekutana na yule Bahira, yule aliyekuwa askofu, na hapo wakabuni ya kubuni, kama wakumbuka, mpaka wanasema alishuka alipokaa kwenye mti pale, nakumbusha kidogo, yule Bahira akenda akauliza yule bwana alikuwa naye huko, nitafika kwa huko ni kisa, nitafika hapo kwenye biashara ya Khadija, lakini hapa naomba ukumbuke kwamba pale yule Bahira akasema, Muhammad anamwambia Kwamba kila kitu Muhammad alikuwa yuwapita akitembea anasikia asalamu alaikum, na anayemtolea salamu hamjui. Muhammad akifanya fanya hivi anaona miti inamsujudia, mawe yanamsujudia. Sasa swali linakuja, katika tauhidi ya Kiislamu anayefaa kusujudiwa ni Allah subhanahu jalla sha'nu tabaraka wa taala. Katika historia tunaosoma bila kupapasa kwamba Muhammad alikuwa akipita miti anamsujudia, mawe yanasujudu. Sasa hapo pamekaaje? Hapo pamekaa vipi hapo? Laiti ningepata wasomi ambao hawana kasumba ya matusi waweze kunijibu. Sasa miaka 12 anafanya biashara, lakini katika somo hili naomba uzingatie miaka 13, 14, 15, I mean 13, 14, 15, 20. Hapa hapo kuna historia ya Muhammad haiguswe sana. Hapo kuanzia miaka 13, 14, 15, hapo kipindi hiki ama cha 13, 14, 15 hakiguswe sana. Nini kilichomo ndani? Si kwamba haitaji. Panarukwa baadhi ya maneno muhimu yanakwenda bu, akaajiriwa na Khadija akamuoa. Mimi nataka nikwambie hivi, sisi Wakristo tumeamrishwa kitu kimoja katika Biblia: upole na kumjibu kila atuulizaye tumaini lililomo ndani yetu, kwa upole na kwa hofu. Kwa hofu si kwamba tuogope, kwa hofu kwamba asije akapotea. Naomba leo nivichungulie vitabu hivi, Asbabu Nuzul ya Jalaluddin, Siratu Nabawiya, nitakuonyesha tu mambo yaliyomo, cha Ibn Hisham, Ar-Rahiq al-Makhtum, nitakuonyesha kilichomo, Safiyullah, Safiyur Rahman. Na nimuulize huyu maisha ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtungaji Kadhi Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi. Usikidharau, ni kidogo, hakija kusema kitu, lakini vijipengele vilivyomo ndani vitatupa mwelekeo. Muhammad, nataka sasa, sijaingia hapa unielewe. Wakumbuka kwamba alipochukuliwa na Halima, Muhammad alipochukuliwa na Halima, Halima alibahatika akawa anapata baraka katika nyumba yake, mifugo wake wananenepa, wanatoa maziwa kwa wingi, chakula, yani kwa ufupi nyumba ya Halima ilikuwa na baraka kubwa. Lakini katika historia hiyo hiyo Muhammad huyo kuja kuanza kukana ami yake Abu Talib, wanakuwa ni mafukara, hawajiwezi, maisha magumu. Tutakuja kunukuu. Nataka nikuweke uelewe. Hizi baraka zilikuwa tu kwa Halima, zisiwe hapa. Muhammad katika miaka 15, wacha ninukuu maneno ya huyo bwana katika ukurasa wa 9, kitabu hiki cha maisha, ukurasa wa 9. Wakijua, sikiliza. Ukurasa wa 9 unasema katika, sitaanzia juu, nitaanzia katika paragraph fulani. Wacha seme huyo padri Bahira alikuwa mwanachuoni mkubwa wa Kinasara na alimbashiri mtume, lakini yeye hakuwahi kumwamini alipopata utume. Yaani mtu anajua wewe ni mtume, huyu Bahira wanayemsingizia, lakini yeye hakumwamini. Haya. Lakini mwanafunzi wake mkubwa Bwana Salman Al-Farisi mwenye Muajemi kutoka huko Iran, mara alipopata habari ya kupata utume mtume wake alisilimu, wa kupata utume wake alisilimu na aliusaidia Uislamu katika mambo mengi kama tutakavyoona mbeleni. Kipengele ninachotafuta, baada ya kutimia miaka 15 mtume aliingia katika kufanya biashara ndogo ndogo. Baada ya kutimiza miaka 15 Mtume akaingia katika kufanya biashara ndogo ndogo. Hapa kuna mwaka umerukwa, mwaka wa 13, wa 14, unakwenda mwaka wa 15, kwa sababu kuna vita vikubwa vitokezea kwa Makureshi wenyewe kwa wenyewe. Tutakuja kuvigusia baadaye kidogo. Alikuwa anafanya biashara ndogo ndogo. Hapa pointi kubwa, hii biashara ya Muhammad alikuwa anafanya ina mambo mengi, alijipatia mambo mengi, alijionea mambo mengi, alinukuu mambo mengi, alijifunza mambo mengi. Anasema 15. Kisha ndogo ndogo, yeye, sikiza point, yeye na mwenziwe aliyekuwa akiitwa Bwana, nitaisoma kwa za Kiswahili, Saib bin Yazid ama Saib bin Yazid, Saib bin Yazid ama Saib bin Yazid, ambaye ndiye alikuwa anafanya naye biashara. Lakini sikiza point, lakini samahani, lakini biashara yao walikuwa wakiifanya katika miji iliyokuwa karibu na Makka tu. Alipata sifa kubwa ya uaminifu na ukweli katika biashara zake hizi. Mshiriki wake huyo Saibu huyo alisilimu siku ilipotekwa Makka, na Mtume alifurahi sana kwa kusilimu rafiki yake huyu. Huyo bwana wanafanya biashara na Muhammad, rafiki. Mtume akipata utume akakataa utume wa Muhammad, akaukataa. Mtume kuhama Maka kwenda Madina ameukataa utume wa Muhammad. Anakuja kula. Ukisikia watu waliosilimu katika Fatuhali Makka, wa kuja kuteka mji wa Makka ama ufunguzi wa Makka, hawa watu hawakusilimu kwa hiari. Tutakuja fika huko, lakini najaribu kuunganisha kitu acha kama kiko kule mbali, ili uone kwamba hakifai kuwekwa huko, kinafakiwe hapa, tukifika kule na kumalizia. Huyo bwana kwa nini alikataa kusilimu mpaka lazimishwe wakati wa Maka? Nimekugusia hapo, tusiendelee zaidi kwanza. Sasa miaka hiyo Muhammad kapata kujifunza mambo mengi, kwa sababu tayari ashaanza kuona vitu, na lengo la Muhammad alikuwa anataka kuwa mfalme namna gani atakavyoweza kuwamiliki, kuwatawala Waarabu. Hayo maneno usiyasagie meno, nitautoa usemi wake wenyewe Muhammad tukifika sehemu hiyo. Kwa hivyo sasa amepata chombo ambacho anajua hiki ni kipya, na hii ni kawaida, napenda kusema kwa mtu yoyote, mtawala yoyote, ama kwa yoyote anayependa kutawala, mwenye mawazo ya kupenda kutawala, anatafuta usemi ambao haufanane fanani na wapinzani wake, usemi ambao utaungwa mkono kwa haraka na watu, hata kama utakuwa na ugumu. Hii ni kawaida. Sasa nimetoa aya ya Qur'ani sura ya 16 aya yake ya 18, 103. Wacha niangalie katika kitabu hiki Asbabu Nuzul. Lakini kabla sijaangalia kidogo, niwie radhi. Huyo bwana huyo Mswahili wetu ambaye alikuwa ni Mwarabu kutoka Yemen, Oman nafikiri, lakini akaja kule babu zake ndio atoka, lakini alikuwa mwenyeji wa Zanzibar, mnamjua historia yake. Yeye katusaidia, katuelezea huyo bwana miaka 15 biashara anafanya, na alikuwa na rafiki yake huyo ambaye akusilimu. Ukichungulia hiki kitabu huyo bwana hakumtaja. Kwa nini hakumtaja huyo bwana? Huyo Saibu huyo bwana hakumtaja. Miaka 15 huyo bwana pia hakugusia vile. Huyo naye akamhepa kumtaja huyo bwana. Ibn Kathir pia amehepa kumtaja. Kuna siri gani kwa nini wengine wanahepa kumtaja huyo bwana mwanzo mwanzo, wamtaje mwisho mwisho? Na yeye ndiye alikuwa hapa na hapa na Muhammad. Muhammad akiuliza wale Wakristo maswali yuasikia. Muhammad akifanya hivi yuasikia. Leo anaamka asubuhi anasikia rafiki yake mfanyabiashara mwenzake Muhammad bin Abdullah anasema ana Rasulullah Mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndo wakamtoa huyo kwamba huyo hakuwa rafiki, yani huyu ndiye akazuilika, ndi akaja kulazimishwa kusilimu. Wakamweka Abubakar Siddiq kwamba alikuwa rafiki yake Mtume Muhammad toka utotoni, cheza nitoke, toka nicheze. Kwani wanamweka Abubakari? Sasa hivi nimekuonyesha tu kwamba hawa wamemhepa. Maneno ambayo Muhammad alikuwa anajifunza maandalizi. Sikiliza, kitabu hiki ni Asbabu Nuzul. Akhraja, anasema Ibn Jariri, anasema bisanadi dhaif. Ukisikia katika mapokezi dhaifu, hiyo hadithi haijaonyesha kwamba haifai, manake hayana nguvu. Kwa nini wanaleta katika mapokezi dhaifu kwamba hadithi hii tunataka kuisoma imepokelewa katika mapokezi dhaifu, ili kama hujui somo la hadithi moja kwa moja utasema basi haifai. Wanaidhofisha kwa sababu inakwenda kuleta jambo la aibu ama zito. Sikiliza sasa jambo lenyewe. Ani Ibn Abbas qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas anasema alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuallimu qainan bimakka wa kana ismuhu Bal'an wa kana a'jamiyya lisan wa kana limushrikuna yarawna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadkhulu alayhi wa yakhruju min indahu faqalu innama yuallimuhu Bal'am faanzala Allahu wa laqad na'lamu annahum yaquluna innama yuallimuhu basharun. Acha tafsiri sasa. Abdallah anasema Ibn Abbas alikuwa Mtume Muhammad akijifundisha kwa jamaa mmoja hapo Maka hapo, akijifundisha sehemu ya Maka hapo, akijifundisha kwa jamaa mmoja, jina lake anaitwa Balaam. Jina la kwanza hilo Balaam, lishikilie Balaam, lishikilie jina la kwanza. Wakana ajamia lisani, na yeye alikuwa simu ajamiyu. Wanasema wenye lugha kwamba yoyote ambaye si Mwarabu ama haongei Kiarabu kwa ufasaha anaingia katika sehemu ya ajamii. Maanake kwa lugha nyepesi, wacha nikuweke hapa, hakuwa mwenyeji wa pale Maka, lakini Muhammad alikuwa akiingia kwake akijifundisha. Wakana limshirikuna yarauna, na walikuwa wale mshirikina wenyeji wa Makka, jamaa zake Muhammad, wanamuona Mtume yadkhulu alaihi, akiingia huko kwa huyo jamaa, wayakhruju min indahu, akiingia na akitoka kwake, wanamuona, wanamcheki. Faqalu, wakasema innama yuallimuhu bilisa yuallimuhu Balaam, wakasema tofauti, hakuna shida, huyo Muhammad anafundishwa na huyo Balaam. Wakajua huyo ndo akamfundisha, maana wanamuona. Hadithi sahihi imepokewa na Abdullah ibn Abbas. Sasa kabla sijaingia kwenye hadithi zingine kukuonyesha jambo la kwanza, tunashukuru Mungu, Qur'ani haijakataa kwamba Muhammad halikuwa haingii huko. Inakubali. Inachokanusha kwamba yule hakuwa Mwarabu na hii Qur'ani ni Kiarabu. Sisi tunasema hivi kwa ushahidi wa vitabu vingine, kuna Kiroma humo ndani, kuna Kihabashi ndani, kuna mambo mengine. Tuchukulie sasa mtizamo huu, Qur'ani haijakataa na hilo tunalikubali. Hadithi hakuna mwanachuoni wale wenye kukubalika amekataa kwamba huyo Muhammad alikuwa hajifunzi huko, hakuna alikataa. Wanachokataa lugha ya yule haikuwa ya Kiarabu, na sisi tunakubali, naam, haikuwa ya Kiarabu, lakini Muhammad alikuwa akijifunza kwake. Nataka nikupe mtizamo ambao unaingia akilini kwa wasomi. Sisi tunaotumia lugha ya Kiswahili, tukitoka hapa kwenda kujifunza kule China, yule anayetufundisha China ama kule US ama UK wanatufundisha katika lugha ya Kiingereza. Nimetoka Afrika, nikupeleke mbali kidogo.
Tunapokuja hapa, yale waliotufundisha, ama sasa nikulete karibu yale tunayojifundisha katika English na wazungu wasiojua hata Kiswahili, tunakuja tunayatafsiri katika lugha ya Kiswahili. Aliyetufundisha hayo maneno si Mswahili, tunakuja tunaweka katika lugha ya Kiswahili. Je, ina maana kwamba hatukuyasoma kwa yule? Tumesoma kwake tukayaleta katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo Qur'ani imetusaidia. Naam, hakuwa mwenyeji, hakuwa Makuraishi Mwarabu, lakini kwa bahati nzuri alikuwa anamfundisha Muhammad. Sasa Muhammad uwezo mkubwa, anayatoa yale katika yale matamshi ambayo alikuwa anaona hayaambatani na Quraish, anayaweka kwa uwezo wake. Ndio tukasema bado kuna Kirumi, kuna Kihabashi, kuna lugha nyingine. Kwa hivyo Qur'an imetuweka wazi, hadithi ziko wazi. Wangesema hawakuwepo hawa, hapo tungejadili. Nimalizie na hadithi mbili tatu. Unanipata? Historia unaiona? Unamwona Muhammad, ndo narudia kule pangoni tunakwenda, ndo tumezubaa kule. Misingi ni humu humu ndani. Ukisoma kama Qurtubi, tafsiri ya Qurtubi, najaribu kusoma katika zote ziko hapa kwenye simu. Qurtubi hajakataa. Hajakataa. Kuna tena huyu anasema Qurtubi anaweza kusema faqila huwa ghulamu lifaqihu Ibn Mughira wa ismuhu Jabr. Huyu anasema tena jina lingine anaitwa Jabr. Aha. Aha. Huyo natafuta tafuta tu, ziko nyingi sana. Anasema waqila nasrania bi Makka ismuhu Balaam, alikuwa ni Mkristo huyo. Wakana ghulamu yaqra'u Taurata, na alikuwa kijana anajua Torati. Qala lahu Ibn Abbas, yani huyo Balaam alikuwa anajua Torati na Muhammad anaonekana yuingia kwake. Natafuta tafuta tu. Tabari naye anasema nini? Tabari naye hajakanusha. Yani mimi na ziko hapa kwa wingi, wewe majina mengi wanajaribu, lakini hawajakanusha ukuwepo. Kuna kitu kimoja nataka nikuonyesha hapa, kwa hivyo utaniwia radhi kidogo, maana ukiwa ni kitabu ni haraka na anasema hadathani ibn Humayd qala thana Salamat an abi an ibn Ishaq qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima ballaghan kathira, kama ilivyomfikia huyo mpokezi, kathira ma jalasa inda, alikuwa Muhammad yuwaka sana, anachukua muda mrefu sana inda limarwat, katika ile jabal la Marwa. Muhammad alikuwa kwa wingi anakaa huko, ila ghulamu, kwa kijana Nasrani, alikuwa Mkristo, yuqalu lahu Jabar Abdul Bani Baydha. Kwa hivyo hapa kuna majina mbalimbali. Nini maanake? Muhammad anaonekana anajifundisha kule. Sasa ndo pale rudisha akili nyuma kwamba akishajifundisha akajua amepata chombo, amepata namna ya kuweza kubadilisha. Ndipo naona, narudia nikimalizia mkando, sitaki uwe mrefu. Hapa Muhammad, ukipata Qur'ani unataka kuona ni kama inataka kutaja maneno yaliyomo Taurati. Ameyasikia, ameyachukua, anabadilisha. Ndipo tutakuja kuambiwa Qur'ani imekuja kusahihisha yale yaliyotangulia. Acha nimalizie hapo, tukutane katika mkanda unaokuja. Nimetoa hapo, sitaki niende mpaka sasa kumwoa Khadija. Nikifika katika kumwoa Khadija, hapo nitakuwa ushanielewa utaratibu uko vipi. Lakini kumbukeni wapendwa, katika jina la Yesu Kristo, hayo maneno nayotoa si kwamba ni mageni, wako wasomi wengi wameyatoa, lakini kitu kilichoko hapa nataka uelewe kwamba tumeingia katika ngome ambayo huwa inahitaji Moyo wa furaha, sio moyo wa huzuni na shida ya kuogopa. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante Mfalme. Mimi ni mja wako, wewe ni Mola wangu. Naomba mkanda huu wafae watu wako na tufundishe historia hii. Sisi tunaamini kwamba Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Hakuna awezaye kwenda kwa Baba ila kwa njia ya Yesu Kristo aliye hai. Sisi tuliandika, tunaamini kuna mambo yamepangwa mengi, mambo yamepaliliwa kwa muda mrefu, vitisho vimekuwepo kwamba tusiguse maneno fulani, lakini kwa nguvu zako utayagusa. Naombea kila Muislamu kwa rehema zako, umguse, umguse atoke katika sehemu aliyozoea na hasira. Jehova umuonekanie. Asante kwa watazamaji wote na wote wenye kusimama na mimi kwa njia mbalimbali. Wabariki, ni katika Yesu Kristo nimeomba, amen. Tukutane kwenye mkanda mwingine.